Kampuni ya Petra Diamonds ni mbia wa serikali katika umiliki wa kampuni tanzu ya Williamson Diamond Limited kwenye mgodi wa almasi wa Williamson Diamond. Tulipoanza, serikali ya Tanzania ilikuwa na 50% ya hisa na Petra Diamond walikuwa na 50% ya hisa. Hisa za serikali zilikuwa dilutable. Kila mwekezaji alipoongeza hisa zetu zilishuka thamani, zikashuka mpaka kufikia 25% na wao zikapanda mpaka 75. Ndio maana hisa za sasa sio dilutable. Katika majadiliano na kampuni hiyo, mengi yamefikiwa, nitayaeleza kwa ujumla. Kampuni ya pili ni ya Strandline Resources Limited. Majadiliano baina ya kamati ya serikali na kampuni hiyo ya Strandline Resources Limited ya Australia yalianza tarehe 9 Julai mwaka 2020. Kampuni hiyo kupitia kampuni yake tanzu ya Jacana Resources Limited ilikamilisha utafiti wake na inakusudia kuendeleza mradi wa kuchimba madini ya heavy mineral sands eneo la Fungoni wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam, lakini mradi huu unakadiriwa kuwa na uhai wa miaka 6, ni wa awali. Lakini miradi mingine ambayo ikijumuishwa itakwenda kwa miaka 23 ni mradi wa maeneo ya Tanga, mradi wa Tajiri, Bagamoyo na Mtwara, mradi wa Sudi. Kwa hiyo tunaanza na miaka 6 hadi 8, lakini kwa jumla itakwenda mpaka miaka 23. Na hawa pia wanachimba aina hiyo hiyo ya madini Msumbiji. Ndio maana mradi huu ni muhimu. Tatu ni kampuni ya Black Rock Mining Limited. Na haya madini ya kinywe ni muhimu sana katika mojawapo ya madini katika dunia inayokuja ya magari yatakayotumia umeme. Majadiliano nayo pia yalianza tarehe hiyo hiyo 9 Julai 2020 kupitia kampuni yake tanzu ya Mahenge Resources Limited, na ambayo nayo imekamilisha utafiti na inakusudia kuendeleza mradi wa kuchimba madini ya kinywe, yani flake graphite, katika eneo la Mahenge wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro. Mheshimiwa Rais, makubaliano yaliyofikiwa baada ya hatua mbalimbali za majadiliano na ambayo Mheshimiwa Rais niseme hayakuwa rahisi, yalikuwa na mivutano na wakati mwingine kuahirisha mazungumzo ili kila mmoja kujipanga upya, lakini penye nia pana njia. Hatimaye tuliweza kufikia maafikiano, na katika kufanya hivyo leo napenda kutoa taarifa kwamba kamati yetu ya majadiliano mwezi Oktoba mwaka huu ilikamilisha mikataba ifuatayo na kuikabidhi kwa Katibu Mkuu Kiongozi na kupelekwa kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na kufanyiwa mapitio na kufanyiwa marekebisho ili leo iweze kusainiwa. Kwanza tulianza na makubaliano ya awali kuhusu mambo ya utekelezaji, Memorandum of Preliminary Undertakings. Hayo tulikwisha yasaini, Mheshimiwa Rais, ndio yalipotupa dira ya mwelekeo wa kuelekea. Pia iko mikataba ya makubaliano, yani framework agreements, baina ya serikali na makampuni hayo kuhusiana na mgawanyo wa haki wa faida za kiuchumi zitakazopatikana kutokana na uchimbaji, usafishaji na usafirishaji wa madini. Na tatu, mikataba ya wanahisa, yani shareholders agreement, inayounda makampuni ya ubia ya Faru Graphite Corporation kwa mgodi wa Mahenge, Nyati Mineral Sands Limited kwa mgodi wa Fungoni. Kwa upande wa Mwadui, kampuni tayari ilikuwepo na ndio maana shareholders agreement itakayohuishwa ni ile ile. Lakini pia tumekwisha kuwa na kusaini katiba za makampuni ya ubia yatakayoendesha migodi hiyo na yatakayopewa leseni hizo, kwa sababu leseni zitapewa kampuni hizo na sio kampuni za wawekezaji za nje, yani memorandum and articles of association. Na Mheshimiwa Rais, nitoe taarifa kwamba usajili wa kampuni ya ubia ya Faru Graphite Corporation tayari imeshakamilika. Usajili wa kampuni ya ubia ya Nyati Mineral Sands Limited tayari umekamilisha. Na jambo jingine tulilolifanya ambalo nitaitoa taarifa baada ya muda mfupi ni kutengeneza modeli za fedha za miradi, yani joint financial models, zinazoainisha maoteo ya gharama, uzalishaji, mauzo, mikopo, kodi na tozo za serikali, faida tarajiwa na mgawanyo wa faida baina ya serikali na wawekezaji. Faida zinazotokana na mikataba nyingi zimekwisha elezwa, lakini moja ni serikali kuwa na umiliki usiopungua asilimia 16 ya hisa zisizolipiwa, yani undilutable free carried interest, katika makampuni yanayoendesha migodi husika kupitia msajili wa hazina, hivyo kupata gawio kwa kiwango hicho kwenye faida itakayopatikana baada ya kulipa kodi zote stahiki kwa serikali. Napenda nieleze kidogo kuhusu mgodi wa almasi wa Mwadui ambao serikali tayari ilikuwa na umiliki wa asilimia 25 baada ya kuwa zimeshuka kutoka 50. Katika hilo, kama alivyoeleza Bwana Dafi, tumekubaliana kwamba umiliki wa serikali sasa utaongezeka kutoka asilimia 25 na kufikia asilimia 37 ya hisa zote za kampuni. Lakini pia tumekubaliana kwamba kampuni tanzu ya Willcroft iliyokuwa ikitumika kama mtu wa katikati na hivyo kupunguza kodi na gawio kwa kipindi kirefu cha ubia itafutwa katika mfumo mpya wa ubia. Hapatakuwa tena na mtu wa kati. Lakini pia tumekubaliana nusu ya madeni yote kwenye vitabu vya hesabu vya kampuni ya ubia ya Williamson Diamond Limited ambayo hayakuhakikiwa wala kusajiliwa na Benki Kuu yaliyofikia jumla ya dola za Marekani milioni 259 hadi kufikia mwaka 2019 yatafutwa. Kwa mikopo ya wanahisa, shareholder loans, iliyosalia inayofikia kiasi cha dola za Marekani milioni 128, serikali itapata mgao katika marejesho yote yatakayofanyika sawa na asilimia 16 ya marejesho hayo.